Wadogo zangu, niambieni mambo
Naam kaka.
Safi, vipi kaka?
za mkoani.
Ah, mambo yanasemaje?
Vipi mnaendeleaje?
Niko poa.
Ndio.
Yenyewe.
Ah, mbona jambo?
Mambo yanasemaje?
Eh?
Eh.
Fresh.
Vipi?
Sawa tulipo.
Yameshatoa mahindi kijijini.
Ah, tayari.
Ah? Leo basi nipokee mzigo.
Yashatoka.
Pokea.
Hmm?
Yeah.
Lakini mbona hamjanipigia hata simu?
Ah, simu tuliuza hapo, tulikuwa na shida shida.
Kwa kweli, yani kwa kweli yani ilikuwa hali ngumu pamoja na chakula.
Hali ngumu sana bwana.
Ah, mmefanya makosa. Yaani nyinyi mnashindwa hata kunipigia simu kweli?
Hali ilikuwa ni ngumu.
Hamna simu.
Yaani hata nauli yenyewe tumeuza simu ndio tukapata nauli.
Hali ngumu.
Karibu tu.
Mdogo wangu umenikosea sana.
Kwa nini kaka nimekosea?
Yaani unakuja na jirani. Kwa nini?
Kaka, kwamba naomba nani nyumbani akafahamu kwamba unaishi wapi, twende nyumbani naishi na kaka mimi kwamba sawa.
Kwa nini sasa? Eh? Sasa wewe sasa mimi huku nafanya kazi sawa.
Eh.
Na nilikuja kijijini sawa.
Ngoja nikupokee kaka, nikusaidie.
Hmm? Nilikuja kijijini sawa. Hmm? Japo ndugu yangu nilikukuta kule unasoma shule.
Ndio.
Unaona?
Eh.
Sasa wewe unakuja huku mjini bila taarifa kweli? Hmm? Unamchukua mtoto wa jirani, mtoto wa mtu, unamleta huku mjini. Eh? Bila hata taarifa, mngenipigia hata simu sasa. Hmm?
Sina simu ya kupiga simu, tuliuza kwa ajili ya nauli.
Yaani hapo hapo mdogo wangu mnikosea sana. Hmm?
Nisamehe kaka tu kama nimekosea.
Hapo mjini bajeti. Hmm?
Ni kweli kama sio kwetu kule
Bajeti. Hmm? Haya, angalia sasa, mtalala wapi? Eh? Ah, hii nyumba yenyewe mimi bado hata sijaimalizia hii nyumba. Hmm? Sijaweka hata madirisha hii nyumba. Haya, tunadhalilika sasa kwa mambo kama haya. Eh?
lakini kaka
Na mkishatoka huku, mkifika kule kijijini, sifa, eh? Hata tutangazia vibaya kwamba wale pale wana maisha gani? Mnanifedhehesha mdogo wangu, mmenifedhehesha sana.
utawala hata sina nani hapa kibarazani hapa sio mbaya. Eh, tunafunga tuneti tunalala.
Mdogo wangu,
Eh.
umenikosea sana.
Samehe tu kaka, yani kwa tumekosea, tusameheane. Sikuwa na simu ya kwamba nakuja, sio nini na taarifa ya kupiga hapa nije. Sikuwa na simu ya kupigia nije.
Unakuja na mtu hapa mjini. La.
Sikuwa na mawasiliano, ndo maana nikuja naye kwamba hajafahamu wapi ninapoishi kwa kaka, ndo hapa nyumbani, ndo hapa ninapoishi mimi kwa kaka, naishi na kaka, lakini sikuwa na taarifa kwamba nikuja aje na yeye eh.
Haya, angalia sasa mdogo wangu mimi. Hmm? Nadhalilika leo. Hmm? Unafikiri huyu rafiki yako akifika kule kijijini kule, eh? Ataenda kuongea tu. Eh, wale wanatamba na maisha gani wale? Hmm? Na maisha gani wale wanatamba tu, hawana lolote.
Nitamwambia tena iwe siri yake na mimi ya huku yaishie tu huku, nitamwambia asitangaze kule kijijini kule kwamba fulani anaishi maisha magumu eh.
Nyumba yenyewe haijaisha. Kwa hiyo kwanza tuweke hapo maana nipa mawazo.
Samehe kaka.
Kwa hiyo kwanza nije. Kwa hiyo kwanza nije.
Ah, sawa.
Ah, mdogo wangu.
Ah, karibu tupo.
Ah, asante sana.
Shikamoo.
Marhaba bwana, ujambo?
Jambo za siku.
Ah, njema.
Ah, nyumbani ya jambo.
Naona umekaa umetulia.
Nipo nimekaa hapa nafikiria maisha yamekuwa magumu sana.
Vipi za safari?
Ah, ni nzuri, tunashukuru Mungu.
Mimi naona mdogo wangu sawa.
Eh,
Mimi nikawakopee hela ofisini.
ndio.
Eh, tunaona kwamba mmekuja tu ghafla. Inabidi mrudi tu kijijini kule kule. Eh, na nitaazima kama 400,000 hivi. Mama kampe 100,000. Sawa?
Eh,
Alafu 300,000
eh,
ukanunua mahindi. Ukanunua nani mahindi sawa?
ndio.
Eh, kwa sababu sasa hivi ni masika sasa.
Ni kweli.
Eh, hela itakao baki sawa. Nunua tu kama gunia moja tu. Gunia moja tu. Eh, hela nyingine mkodi mashamba mengine, muongeze mashamba.
Sawa? Mimi naona bado mfanye kwa sababu nadhani utakuwa umeshajifunza kuleta kuchukua watoto wa watu na kuja nao huku mjini bila hata ya taarifa.
Kweli nilikosea pale, lakini Na ushauri mmoja.
Hapo ulikosea.
Hiyo hela 300,000 hiyo ningechukua ile biashara ambayo ilikuwa inafaa, tungefungua kidogo ka biashara ketu au genge kidogo kwa ajili ya kipato. Nikiingiza 5,000 kwa siku, 3,000 kwa siku, kwa tuna nyumbani kule itakaa tu siku 5 hela inaisha, hata mwelekeo hamna. Lakini nikifungua na nini kidogo na genge, biashara yote ile itanisaidia hata ya mgahawa wa kuuza mgahawa au tangawizi. Kuna wazee sana hapa da hapa wanafanya nani migahawa, wapo wengi karanga, nauza karanga, wanatembeza karanga kidogo, faida itakuwepo.
Unasikia? Hilo swala unaoongea ni la msingi sana. Una wazo zuri, ila sasa kumbuka sisi katika familia yetu tumebaki wachache tu. Angalia mjomba amefariki kwa ajali ya pikipiki. Alipata ajali akafariki.
Wapi? Huku huku da.
Huko kwa nyumbani. Kwa maana sasa mama kule akabaki na dada tu. Dada mwenyewe tayari ameshachumbiwa.
Tena.
Dada yetu yule ameshachumbiwa. Kwa hiyo sasa mimi naona mama atabaki na nani sasa? Mimi nakushauri tu, sawa? Niwakopee hizo hela ofisini, mrudi kijijini, na vile vile mkibaki na huyu kijana ni fezea. Pengine ataanza kuongea na ndugu zake kule kijijini, ataanza huko kuongea nao ndugu zake kule nyumbani, bado itakuwa fezea. Kwa hiyo Wewe natakiwa uende nyumbani ukakae na mama, kwa maana dada yetu huyu aliyekuwa amebakia, haya kama hivyo sasa
Ila ni sawa kweli. Ipungue na kodi ya nyumba.
Katolewa posa. Mama atakaa na nani kama sisi wazazi wetu tumewakimbia wote, tumekuja huku mjini. Unafikiri itakuwaje sasa?
Hapo ni kweli kabisa. Maana
Haya, mimi nimekuja mjini, kaka yetu yule Alfani kaenda Omani.
Anasoma kule Omani au shule alikimbia shule labda na yeye
kaenda kutafuta maisha. Angalia tena mjomba naye kafariki. Haya, mimi sasa nilitegemea kwamba nyinyi sasa mmebakia kule nyumbani, mtatupokea kijijini. Haya, na hata naanza kuja mjini huku mdogo wangu.
Nakuja mjini na sehemu ya kwenda shule.
Mama atabaki na nani? Unaona kabisa dadako ni wa kike yule, muda wowote anaolewa. Kwa hiyo mimi nakushauri cha msingi, sawa? Usinizuie maamuzi yangu.
Au Kaka naoni kidogo hiyo hela angalau ile nyumbani pale awe mfanyakazi mmoja kwa ajili ya nini kazi za ndani pale amsaidie mama.
Maamuzi yangu ni mazuri.
Mfanyakazi mmoja tu awepe pale au anamsaidia mama kidogo, kama dada anaolewa pia atabaki yeye.
Mimi naona haina mantiki sana kwa sababu kule kijijini kuna chagulaga ile.
Ah, kweli.
Unajua ile chagulaga ile?
Yani
Kwa maana kule kijijini bado chagulaga ile bado ipo.
Bado ipo ile.
Kwa hiyo bado mama atakuwa katika hali ngumu.
Sawa gete.
Atakuwa katika hali ngumu. Bakosha. Tumuonee huruma mama. Mimi ninavyoona.
Kabisa.
Tumuonee huruma mama. Sasa kuna ngoja. Huyu rafiki yako uliyekuja naye mbona simuoni? Ameenda wapi?
Sijui sasa ameenda wapi. Alikuwa amekaa pale.
Tunateta jambo. Unasikia? Mimi nazidi kukusii mdogo wangu, sawa?
Ndiyo kaka.
Kuchukua watoto wa watu, sawa? Na kuleta huku mjini ni kosa. Akipata ajali mtoto wa watu utakuwa kwenye hali gani? Na inaonekana nyinyi mmetoroka. Mmeaga kweli?
Tumeaga. Tumeenda kwa kaka kumsalimia kaka.
Lakini vile vile umejifunga. Mtoto wa watu anaweza kaumia huku mjini. Anaweza kaumia kwamba yupo kwa fulani.
Ni kweli.
Unafikiri itakuwaje? Fikiria sana hilo swala.
Mimi nitaongea naye kama shida.
Sawa? Yeah.